Jamani, nawakaribisha watu wote waje kwenye huu mkutano kwa sababu huu mkutano ni mkubwa sana. Tunafanyaga mikutano lakini hatujawahi kuona mkutano mkubwa kama huu ambao safari tunaifanya. Huu mkutano yani kwa muonekano wake, kwa muonekano wa huu mkutano, hata ile jukwaa lenyewe hatujawahi kuweka jukwaa kama hili ndani ya huu mji. Hata nafikiri haijawahi kuwekwa Manyara. Kwa hiyo mkutano huu ni mkubwa sana na naamini nguvu za Mungu zitaenda kushuka na watu wataokolewa na watu wataponywa. Kwa hiyo nakaribisha sana watu.
Mtu ambaye hapafahamu Orkesmet unamwambia nini bana kuhusu Orkesmet?
Mi naona afike kwenye mkutano bila kukosa, maana ni mkutano ambao ni mkubwa kwa kweli.
Mkutano tumejiandaa vizuri, tunatarajia kuona matendo makuu ya Mungu.
Watu wote wanatakiwa wawepo kwa sababu injili haibagui dini. Kwa hiyo tusije ukasema mimi Msabato, mimi Lutheran, sijui mimi nini. Dini yote unapoenda Mungu ndiye anayeleta baraka. Kwa hiyo tuseme watu wote tunaomba Mungu tu tupate uzima, lakini watu wote wanatakiwa waende kusikiliza mawaidha. Unajua dini ni ile ile, maneno ndio yanakuwa tofauti tu. Unaweza ukasema umeshika dini lakini tabia na mwenendo haiwe kama hujafanyaje, hujashika dini. Kwa hiyo imani ni moja. Kila nitakayekutana hata akija dukani nitamwambia aje.
Nakaribisha sana nikitamani kwamba Orkesmet yote wawepo kwenye mkutano wa kimataifa, yaani wote waje wasikilize maneno ya Mungu.
Sisi tunafurahi, tumefurahi sana kuwaona, tumefurahi kuwapokea. Tuko hapa jikoni kwa ajili ya kuwapikia wageni wetu.
Wapo wengi watahudhuria kwenye mkutano na ninaamini kwamba watu wengi watafunguliwa sana.
Kwa mtazamo ambao umetokea, naweza nikasema umetugusa kwa sababu ni kama vile haikuwahi kutokea mkutano kama huu ambao umekuja kujitokeza maeneo haya, na kiukweli umewagusa watu wengi sana kupitia huu mkutano. Haikuwahi kutokea mkutano mkubwa wa design hii kwa mtazamo ambao upo.